Habari za hivi punde, mpenzi mtazamaji, kutoka nchini Japani, tunaambia nchi hiyo imeamuru watu kuhama makazi yao kutokana na tishio la mafuriko. Makumi ya maelfu ya watu katika miji minne katikati mwa Japani wameagizwa kuhama baada ya watabiri wa hali ya hewa kuonya kuhusu mafuriko makubwa ambayo yanasababishwa na mvua kubwa. Takribani watu 18,000 katika jiji la Wajima na wengine 12,000 huko Suzu wametakiwa kutafuta hifadhi katika mkoa wa Ishikawa, kisiwa cha Honshu. Wanasema wakazi wengine 16,000 katika wilaya ya Niigata pamoja na Yamagata kaskazini mwa Ishikawa pia wametakiwa kuhama. Shirika la habari la AFP limesema mamlaka ya hali ya hewa ya Japani imetoa dharura ya mvua kubwa, kiwango cha juu zaidi cha tahadhari katika sehemu ya eneo hilo. Shirika la utangazaji la umma la Japani la NHK limenukuu maafisa wa serikali wakisema mito 12 imevunja kingo zake. NHK pia imepeperusha picha ambazo zimeonyesha mtaa mzima wa Majima ukiwa umezama chini ya maji. Mito mitatu huko Ishikawa imefurika katika jamii za karibu, afisa katika eneo hilo ameliambia pia shirika la habari la AFP. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Japani, kule Israeli tunaambiwa jeshi la nchi hiyo linachunguza wanajeshi wake ambao wamepigwa picha wakirusha miili kutoka juu ya paa. Jeshi la Israeli limeanzisha uchunguzi baada ya wanajeshi wake kupigwa picha wakitupa miili ya Wapalestina watatu kutoka juu ya paa wakati wa uvamizi katika ukingo magharibi ambao unakaliwa kimabavu. Picha za tukio hilo zimepigwa katika mji wa kaskazini mwa Kabatia karibu na Jenini, kisha anakwambia zikaonekana kuonyesha tingatinga la jeshi la Israeli likichukua na kutoa miili hiyo. Picha hizo zimesababisha hasira kubwa. Kikosi cha ulinzi cha Israeli cha IDF kilisema siku ya Ijumaa kuwa ni tukio kubwa ambalo halikuendana kabisa na maadili yake ya kile ambacho wanachokitarajia kutoka kwa vikosi vyao. Maafisa wa eneo la Palestina wamesema kuwa takribani watu 7 waliuawa na wanajeshi wa Israeli huko Katia siku ya Alhamisi. Chini ya sheria za kimataifa, wanajeshi wanalazimika kuhakikisha kwamba miili ikiwa ni pamoja na ya wapiganaji au adui inapewa heshima. IDF imesema kwamba operesheni ya kukabiliana na ugaidi huko Katiba ambapo wanamgambo wanne waliuawa katika makabiliano ya risasi pamoja na wengine watatu kuuawa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye gari. Mwandishi wa habari mjini Katiba aliambia BBC kuwa siku ya Alhamisi asubuhi wanajeshi wa Israeli walikuwa wamezingira jengo moja mjini humo. Ameeleza jinsi watu wanne ambao walikuwa ndani ya nyumba hiyo walipotoroka hadi kwenye paa na mwanajeshi sniper mlengaji aliwatungua na kuwaua mara moja. Tukitoka huko moja kwa moja twende pia tukaangalie ambayo inaendelea kule Korea Kaskazini, ambapo tunaambiwa kwamba mwanajeshi mtoro wa Marekani ambaye alikimbilia Korea Kaskazini amehukumiwa. Travis Kings, mwanajeshi wa Marekani aliyetoroka Korea Kusini na kuingia Korea Kaskazini mwaka jana wa 2023 kabla ya kurudishwa nyumbani, amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na kutimuliwa jeshini bila heshima. Amekabiliwa na shtaka yakiwemo kutoroka jeshini Julai 2023 na kumshambulia afisa wa jeshi. Kutokana na kwamba tayari amekuwa kizuizini na kudhihirisha tabia nzuri, King mwenye umri wa miaka 24 alitoka akiwa huru, mawakili wake wameiambia BBC. Amekiri mashtaka kwa makosa matano kati ya 14 yaliyowasilishwa dhidi yake katika kesi hiyo ambayo imesikilizwa siku ya jana huko Fort Bliss, Texas. Mashtaka mengine yalitupiliwa mbali. King alijiunga katika jeshi Januari 2021 na alikuwa Korea Kusini kama ni sehemu ya kitengo cha jeshi kilichokuwa kwenye mzunguko wakati alipovuka na kuingia Korea Kaskazini. King alimwambia jaji wa kijeshi Luteni Kanali Rick Matthew kwamba aliamua kutoroka jeshi la Marekani kwa sababu anakwambia hakuridhishwa na kazi na alikuwa akiwaza kutoroka kwa takriban mwaka mmoja kabla ya kuelekea Korea Kaskazini. King amekuwa raia wa kwanza wa Marekani kuzuia Korea Kaskazini katika takribani miaka 5.
Twende pale Kampala. Kampala, Uganda, tunakutana na huyu mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni, Muhoozi Jenerali, amesema kwamba yeye hatagombea urais mwaka wa 2026. Mkuu wa kikosi cha ulinzi nchini Uganda, Jenerali Muhoozi, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ametangaza kwamba hatagombea katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2026. Ameandika kwamba ningependa kutangaza kwamba sitakuwa kwenye uwaniaji uongozi wa uchaguzi wa 2026. Jenerali Muhoozi aliandika ujumbe huo katika mtandao wake wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Mwenyezi Mungu ameniambia nizingatie masuala ya jeshi lake kwanza, kwa hivyo ninamuunga mkono kikamilifu Rais Yoweri Kaguta Museveni katika uchaguzi ujao, aliongeza. Katika ujumbe mwingine alisisitiza ahadi yake ya kutumika au kutumikia jeshi la ulinzi la Uganda la UPDF. Alisema kwamba tangazo hilo linawadia wakati ambapo ushawishi wa Jenerali Muhoozi kama kiongozi wa kijeshi pamoja na mwanasiasa unaelekea kuongezeka. Muhoozi, jenerali mwenye utata ambaye mara kwa mara amekuwa akiibua mjadala katika mitandao ya kijamii kutokana na kauli zake, aliwahi kutoa tangazo katika ujumbe wake wa Twitter kwamba akisema kuwa atagombea kiti cha urais mwaka wa 2026. Kama nchi nyingine yoyote, uchaguzi wa mwaka wa 2026 nchini Uganda unatarajiwa kuvutia pia wagombeaji wengine kuwania nafasi ya urais. Itakumbukwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, anasema ni siku ambayo Bwana Muhoozi aliamua kuwachokoza majirani zake wa Kenya kwa kudai kwamba jeshi lake lingeweza kuiteka Nairobi baada ya wiki mbili tu, huku akiwauliza wafuasi wake iwapo wangependelea kuishi katika eneo la Riverside au Westland. Kauli yake ilizua hisia mseto miongoni mwa wafuasi katika mtandao wa Twitter nchini Kenya maarufu kama KOT, ambao wengi walitaka jeshi lake kwanza kumkamata kiongozi wa waasi na mbabe wa kivita Joseph Kony kabla ya kuiteka Kenya, huku wengine wakimuunga mkono na kudai kwamba jeshi la Uganda lipo imara zaidi ya majeshi yote Afrika Mashariki. Hata hivyo, serikali ya Uganda baadaye ilitoa taarifa ikakana machapisho ya jenerali huyo ikisema kuwa hayakuwa ya serikali bali yalikuwa ni yake binafsi. Pia jenerali huyo aligonga vichwa vya habari baada ya kuuliza katika mtandao wake wa Twitter kwamba ni ng'ombe wangapi Waganda wangempatia waziri mkuu mpya wa Italia kama ni mahali, huku akichapisha picha ya kiongozi huyo. Pia jenerali huyo aligonga vichwa vya habari baada ya kuuliza katika mtandao wake wa Twitter kwamba ni ng'ombe wangapi Waganda wangempatia waziri mkuu mpya wa Italia kama ni mahali, huku akichapisha picha ya kiongozi huyo. Kawaida, kulingana na tamaduni za Kiganda na baadhi ya makabila ya Afrika, mwanaume anamposa mchumba wake anapaswa kutoa ng'ombe kwa wazazi wake.